Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Katika darasa iliyopita tulielezana dua ambayo unatakiwa uisome kila unapomaliza kuomba dua zako, na leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana dua hii. Ina umuhimu sana kabisa unapokuwa na shida zako kwa Allah, unapokuwa na haja zako kwa Allah, basi Mtume Muhammad ametuelekeza asema, man daa bihadha duai mi'ati wa thamanina ashara marra, anasema mtu atakayesoma dua hii mara 118 basi qudhiyat hajatahu kainatan ma kanat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtekelezea shida zake huyo alizokuwa nazo. Ukisoma dua hii mara 118, man daa bihadha duai, mtu atakayesoma dua hii mara 118 basi qudhiyat hajatahu, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake. Na anasema wa huwa duaul basmalati, na dua hii ni dua ya bismillahi, kama aliposema hapa, Allahumma inni as'aluka bifadli bismillahir rahmanir rahim wa bihaqqi bismillahir rahmanir rahim wa bihaibati bismillahir rahmanir rahim wa bimanzilati bismillahir rahmanir rahim. Yani dua hii ukisoma mara 118, Allahumma inni as'aluka bifadli bismillahir rahmanir rahim wa bihaqqi bismillahir rahmanir rahim wa biniyati bismillahir rahmanir rahim. Ni dua refu, ndio maana nikasema kuwa na hichi kitabu ilikuwa ni vizuri zaidi, lakini mimi nakupa haya maelezo tu ambayo yapo yamewekwa kwenye hichi kitabu kwamba dua hii ukisoma unapata hichi. Kwa dua hii ukisoma mara 118 basi Allah anakujibia dua zako zote na shida zako zote na maombi yako yote Allah atakujibia insha Allah. Usiache kufuatilia darasa hizi, hichi kitabu kakinunue, kwa sababu mimi nakupa maelezo tu. Hizi dua ni ndefu, siwezi kuzisoma zote kwa sababu ni ndefu, video itakuwa kubwa sana, nitakuchosha wewe unanisikiliza hapo, lakini kanunue hichi kitabu au ni Ulama Usalihin, utapata maelezo yote haya ninayokuambia na mwongozo wote huu ninaokupa inshallah, nenda kufanyia kazi. Kwa ukitaka dua zako, shida zako Allah zikubali mara moja, basi soma dua hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.